Rais Daktari William Ruto katika ukurasa wake wa Twitter amesema kuwa hatua ya maseneta kuunda kamati ya upatanisho iliyobuniwa jana ni uamuzi wa busara. Ruto akiitaka kamati hiyo kuhakikisha hakuna kaunti itapoteza mgao wake wa fedha. Ruto hata hivyo amekashifu kile ametaja kama ukatili wa polisi na idara ya upelelezi kuhangaisha na kutishia maseneta.
Identify usiku wanaume tisa, mimi nitoke hapa niende DCI usiku saa 8 usiku.
Bunge la Seneti lilikubaliana kubuni kamati ya wanachama 12 watakaojadili utata huo kabla ya kikao kingine kuandaliwa. Kamati hiyo inajumuisha maseneta Johnson Sakaja, Mohamud Mohamud, Stewart Madzayo Mwachiru, Kipchumba Murkomen, Mutula Kilonzo Jr., Susan Kihika, Samson Cherargei, Moses Kajwang', Anwar Oloitiptip, Moses Wetangula, John Kinyua na Ledama Olekina.
Both the committee and the Committee on National Security will inform us of what is happening, so that as we reach next week, there will be no cloud surrounding our debate over this very important issue. So, Mr. Speaker, I think that is all I have to say, because if I say anything else, it will be beyond what has been agreed.
Arrest and this session at all. There is no connection at all. Those are issues.
Malala was in the opposition. He was among the only few senators that voted to get you 42 votes, Mr. Speaker, to become in that chair. Senator Lelegwe and Senator Lagat were among the 42 people who voted for you to be the speaker. Mr. Speaker, you sacrificed me. You sacrificed Susan Kihika. Don't sacrifice Kenya.
Kamati hii ilibuniwa baada ya bunge hilo kukosa kukubaliana kuhusu mfumo wa ugavi wa fedha kwa mara ya 9 katika kikao cha Jumatatu. Kamati hiyo sasa inatarajiwa kuangazia baadhi ya marekebisho yanayopendekezwa na maseneta, tayari kukiwa na mapendekezo 4. Kiongozi wa wengi Samuel Poghisio akisema kuwa vikao vitarejelewa wakati suluhu ya mzozo huo imepatikana.
Us not call a special meeting unless we are ready. So that we don't say we are calling this meeting on Tuesday. Let us just make sure when we call a special meeting, we call it for that one meeting.
Kikao cha Jumatatu kilisambaratika baada ya maseneta watatu kukamatwa kwa madai mbalimbali. Nikiripotia TV47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.